Kwanza ongera, pole na safari. Tuambie mchezo umekuwaje na matokeo uliyoyapata, nini ambacho unakiona kwenye msimamo wa ligi kuu mpaka hivi sasa?
Cha kwanza nashukuru Mungu kwamba nimefika salama Dodoma. Japo tumeondoka usiku jana usiku saa 6:30, tumeingia hapa na sisi pia saa 6:30 kama tulivyoondoka Mwanza.
Sawa, matokeo haya sasa kwako unayaonaje kwenye msimamo wa ligi kuu?
Matokeo yangu sio mazuri, japo kwamba timu mimi naiona kwamba saizi inaelekea kule ambako nilipokuwa napahitaji, kwa sababu mwanzo tulianza vibaya sana. Tulikuwa tunapata matokeo ya kufungwa goli nyingi. Sasa tumepunguza idadi ya kufungwa na tunapata na goli, na ninaona matokeo haya yanakuja vizuri. Nadhani umeona mwanzo kipindi cha kwanza tulivyocheza, kipindi cha pili tulivyokuja. Tumecheza sisi ndio tumekosa nafasi. Na nataka kuhakikishia tunakosa sana sisi nafasi. Wachezaji wangu tu ndio wananiangusha kuna utulivu.
Sawa, ipi changamoto kubwa iliyofanya mpaka mtoke saa 6 za usiku na kufika hapa siku ya mchezo wenyewe masaa machache kabla ya mechi?
Kama nilivyokueleza mwanzo kwamba uchumi wa vilabu vyote, nadhani unaona kwamba mpaka saizi TFF hawajatia pesa kwenye akaunti watu wasafiri. Kwa hiyo tumeamua kujichanga changa hivyo hivyo, mwisho wa siku tumefika.
Taarifa za awali ilikuwa TFF watoe pesa tarehe 16 Januari. Vipi unavyozungumza kwamba hawajatia, ina maana tarehe 16 bado haijafika au la?
Kwa kweli swala la TFF watabaki kama wao TFF. Kwa hiyo mimi tarudi kwenye uwanja wa mazoezi, wewe niulize kwenye swala la timu yangu, swala la TFF libaki kwenye TFF. Swala la timu yangu tutabaki pale pale kwenye timu yangu.
Sawa, mechi inayofuata ilikuwa dhidi ya Fountain Gate Princess ambayo mechi hii itapangiwa tarehe nyingine. Unarejea nyumbani, unakutana na nani na unazungumziaje mchezo huo unaofuata?
Narudi nyumbani kwenda kujiandaa na narudi tena huku huku Dodoma, na ninaamini siku hiyo wewe mwenyewe utakuja na tutakuja sisi mapema tu. Utakuja kuiona ile mechi tutavyocheza, tulivyocheza leo na tutavyocheza hiyo mechi na Fountain. Tutatoka hapo tunaenda Dar es Salaam kumalizia mechi mbili. Nasubiria raundi ya pili.
Unauzungumziaje mchezo?
Mchezo kwanza naitwa Miraji Fundi, kocha wa BAOBAB Queens. Kwanza ni la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepambana katika mchezo wa leo na umemalizika salama na tumepata matokeo ya pointi 3 na magoli 2. Kimchezo nasema kwamba mchezo ulikuwa wa ushindani. Ni timu ambayo watu wengi tulikuwa wameingia kwa kuidharau, lakini ni timu ambayo imekuja kupambana na imeonyesha kabisa ushindani kwamba walikuwa wanahitaji nini. Niseme tu kwamba timu yangu pamoja na ubora wake, lakini leo pia imecheza chini ya kiwango na pia tumekosa nafasi nyingi za wazi.
Sawa, TSC wamesafiri usiku kucha na wameingia hapa saa 6:30 mchana. Saa 10 wanacheza mechi. Bado umeshindwa kutumia opportunity hiyo. Changamoto kubwa ni ipi kiufundi?
Mimi nasema kwamba bado sisi tumefanya vizuri kwa sababu tumepata pointi 3 na mchezo wa mpira unahitaji pointi 3. Hii kusafiri na hata timu zote ndo tunavyosafiri hivyo hivyo, kwamba unaenda siku ya pili unajikuta unacheza. Wao kuchelewa zaidi, lakini siri kubwa kwamba wameingia toka leo asubuhi, wamepata muda wa kupumzika, lakini walikuwa wanafanya ujanja ujanja, lakini mwisho wa matokeo ndio yale yale kwamba sisi tumepambana, tunamshukuru Mungu kwa kupata pointi 3.
Sawa, Mwalimu Miraji, Baobab sasa inapambana pale na Simba Sport Club ambaye leo mpaka dakika 90 kabla ya zile tatu za nyongeza ilikuwa inaongoza kwa mabao 5. Unaionaje nafasi ya kuwa mabingwa msimu huu?
Sisi kwanza kwenye malengo yetu sio ubingwa. Kwenye malengo yetu kufukua moja ya timu ambayo inafanya vizuri, na hilo kwa kweli kwenye malengo yetu tumefanikiwa kwamba, na bado tutapambana kwa sababu hizi ni mbio za kupokezana vijiti. Waliokuwa juu wache wakae juu na waliokuwa na vipolo wache wawe na vipolo, watakuja watapambana, kama watatushusha tutashukuru, lakini sisi tunasema kwamba tutaendelea kupambana.
Sawa, dabi ilikuwa ipigwe tarehe 4 lakini tayari mechi hii imeahirishwa. Ninyi kama wenye dabi yenu, unasemaje?
Mimi ninachozungumza kwamba mpira ni mpira na mpira pamoja na dabi, lakini mpira ni mpira na kila timu inahitaji matokeo. Fountain ni timu nzuri na ni timu ambayo mwaka huu imetumia pesa nyingi sana kusajili na imetoa huduma nyingi kwa wachezaji Kwa nia ya kuwafanya wapate matokeo mazuri. Basi sisi tunasema tutapambana pale ambapo tutapoweza, na tukifanikiwa kupata matokeo tutashukuru, na tukipoteza tutaangalia tumepoteza kwa sababu gani.
Naam, ni Baobab Queens dhidi ya TSC. Mchezo umemalizika hapa kwenye dimba la Jamhuri, Baobab wakipata ushindi wa mabao mawili, tayari pointi 3 kibindoni. Zainabu Mohamed aka Dudu akiendelea kutikisa nyavu na kuwaweka kwenye nafasi ya pili Baobab Queens, akiendelea kumfukuzia Opa Clement ambaye na yeye leo ameweza kufunga mabao kwenye mchezo huo ambao umechezwa pale Dar es Salaam kwenye uwanja wa Bunju dhidi ya The Tiger Queens. Ushindi wa mabao 5, Simba wanaendelea kuwa kileleni. Na hapa mechi imemalizika, umesikia maneno ya timu zote mbili, makocha wa Baobab Queens pamoja na makocha wa The Tiger, pamoja na makocha wa TSC. TSC sasa wanaanza safari kuelekea jijini Mwanza. Mchezo umemalizika, dakika 90 zikiwa zimemalizika salama kabisa. Waamuzi kutoka Dar es Salaam wamechezesha vile ambavyo timu zote zimeweza kuridhika. Mimi ni Timothy Francis, endelea kuwa pamoja nasi kupitia J19 TV. Chao.